Kwa majina naitwa Alsef, natokea Block TV. Mheshimiwa Rais, katika miongoni mwa vitu ambavyo unaviwekea mkazo sasa hivi kuona namna gani wananchi wa Zanzibar katika swala zima la vyakula vinapungua bei. Lakini Zanzibar na Pemba nikiangalia kuna maeneo ambayo tukiyatumia kuna baadhi ya weakness kama hizi zinaweza zikapungua, kwa sababu kuna mabonde ya Cheju na maeneo mengine ambayo tayari yaliandaliwa kwa ajili ya uzalishaji. Sasa nataka kusikia kwako Mheshimiwa Rais, yale mabonde yakitumika vyema, hudhani kwamba yanaweza kadhalisha chakula ambacho kinaweza kikasaidia na kutatua changamoto ambazo zipo? Hilo ni moja.
Asante. Nishukuru kwa swali hili ambalo ndani yake kuna ushauri, kuna wazo kwamba pengine tungeyatumia mabonde yetu vizuri zaidi kwa kuzalisha chakula cha ndani ili kupunguza utegemezi wa kupata chakula kutoka nje. Wazo zuri, lakini utekelezaji wake unataka utaalamu. Kwa nini? Ukubwa wa ardhi. Zanzibar ni ndogo, kwa maana ardhi yetu ni haba. Hatuwezi kushindana katika kilimo. Vyovyote utakavyofanya, kwa sababu uhaba wa ardhi, bidhaa yako itakuwa ghali zaidi kuliko inayotoka nje. Kwa hiyo tunatambua kwamba kuna mabonde haya, lakini yale mabonde mpaka leo ukiyatizama yanatusaidia vipi? Mchele unaozalishwa pale ni ghali kuliko unaotoka Pakistan. Wenyewe wale wanaozalisha pale hawasaidii, wanapata magunia machache sana. Kwa hiyo kuna swala la investment. Kilimo ni uwekezaji. Ukisikia wenzetu wanasafirisha ngano, ukienda kutizama hayo mashamba, sio mashamba ya mchezo. Kijiji kizima shamba moja. Kwa hiyo economies of scale kwenye kilimo ni muhimu. Ukitaka kufanya kilimo kama biashara, lazima uwe na eneo kubwa sana la kilimo, vinginevyo utashindwa tu, na ndicho kinachotokea hapa. Kwa hiyo sisi hapa wakulima wetu wanalima kujikimu wao, si biashara, kwa sababu ardhi hawana, ardhi ni ndogo mno. Leo tumetengeneza skimu ile ya umwagiliaji pale, lakini watu wanapata eka ngapi? Moja, mbili. Huwezi kufanya biashara kwa eka mbili. Lazima biashara iwe ni kilimo kikubwa. Sasa sisi tumeitaka Wizara ya Kilimo ifanye mkakati wa kilimo, nini hasa tufanye hapa Zanzibar, kwa sababu unaweza ukakuta eka hiyo hiyo wewe unalima mchele ambao utauza kwa 2500 3000, lakini ungelima vanila au ungelima pilipili manga au spices nyingine hizi ungepata zaidi ya hapo. Kwa hiyo tuwe tuna mkakati wa sisi kulima mazao yenye thamani kubwa, kwa sababu hatuna ardhi ya kutosha. Halafu mazao ya thamani ndogo tununue. Hayo ndo mawazo. Lakini unajua tena binadamu wameshatengenezwa na wamezoea kwamba lazima mtu ana konde yake analima na kupata gunia 5 kwa mwaka anafurahi. Ukienda kumwambia habari nyingine pale hamtoelewana. Kwa hiyo tunakwenda nalo polepole, tuwaelimishe watu wafahamu. Lakini kwa Zanzibar kushindana na wenzetu wa nje au hata wa bara tabu sana, kwa sababu hatuna ardhi.